Chokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi.
Jeremia, habari za leo?
Nzuri Isabela, habari za siku.
Nzuri tu. Pole sana kwa matatizo Jeremia.
Nashukuru kwa kweli, sisi sote njia yetu ni hiyo, kwa hiyo imeshapoa.
Pole sana shemeji yangu.
Nashukuru sana, japo jina shemeji naona kama linakuwa geni. Nakumbuka kipindi kile ulinionya kabisa, ukaniambia sitaki nisikie kitu hiki, nikasema da, sasa leo nikisikia shemeji nahisi kama umesahau.
Ni kweli shemeji yangu, maana kipindi kile NTEMI alichokuwa amenifanyia alinivuruga, nikahisi wewe na yeye wote ni sawa.
Ni kweli kwa kweli.
Lakini yote kwa yote pole sana.
Mimi niseme nawashukuru sana, hili nalo limeshatokea, japo ni vigumu kukubaliana na hali halisi, sababu kuna muda mwingine nakuwa nahisi labda yule mzee yupo, lakini ukweli ni kwamba hayupo.
Kweli.
Ni lazima nikubaliane na hali.
Kweli.
Vipi leo mpo wawili? Maana nimewazoea kuwaona mpo watatu, wenzetu wanasema utatu. Nani yule nani?
Minza.
Minza mama Chachali.
Minza yupo nyumbani.
Yuko nyumbani?
Hatujapita tu nyumbani kwao, lakini tunaamini atakuwepo nyumbani.
Maana timu naona leo kidogo haijakamilika.
Alivyo wa moto. Wewe Shem, japokuwa tumekutana hapa kwa dharura tu, kuna jambo tutaka tukushirikishe.
Sawa.
Shem, mimi nahisi kwamba ni muda sahihi kabisa wa mimi kurudi nyumbani kwa NTEMI ili tulee mtoto wetu, maana kumwacha mwanangu alioe na mwanamke mwingine kiukweli kabisa inakuwa hainiingia akilini.
Wow. Hii habari njema kwa kweli. Yaani kwa neno hilo tu sina sababu ya kukataa usiniite shemeji tena. Yeah. Kama ni mawazo yako mwenyewe ama ni ushawishi wa marafiki zako, maana Veronica ulivyotoka kipindi kile ukaenda, ulivyorudi umerudi mtu mwingine. Ila kama ni mawazo yako nimeamua kufikiria hivyo.
Shem bwana, ni mimi mwenyewe kabisa. Tumekaa mimi na halmashauri ya kichwa changu tukajadili, tukakubaliana kwamba ndio natakiwa kurudi nyumbani kwangu.
Lakini pia lengo la sisi kukutafuta wewe ni wewe ukawe sababu ya kuyafanya hayo mahusiano kuwa hai tena.
Na mimi ni watoe wasiwasi shemeji, kama kweli umeamua kwa nia moja, mimi ni nani mpaka niseme haiwezekani? Na mimi pengine nijivunie kuhakikisha naleta upatanishi wa kilichokuwepo hai. Mimi siwezi kusema kilikuwa kimekufa, kilikuwa kimesinzia, sasa kiamke. Mimi nawashukuru sana shemeji. Mimi niseme kwamba NTEMI ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nitafikisha hili. Nitafikisha, japo najua kama mnavyomjua yule ni mbishi, ila nitajitahidi, japo sasa hivi najua kutakuwa na lugha mbili. Wewe baada ya kutoka mjini kurudi hapa Kiswahili kimekuwa kikali, na mwenzetu ndo hivyo tena, Kiswahili mpaka utie pangu pakavu tia mchuzi. Sasa sijui itakuwaje sasa.
Mimi na imani watawezana tu. Kama ameweza kukaa na yule mtoto ambapo yeye ana mix na Kiingereza kidogo. Leo huyu Kiswahili tu atashindwana kweli.
Na pale huwa moto unawaka pale, ukiwakuta wawili utadhani wana vita. Mimi ni washukuru, niseme tu niwaache muendelee na safari na mimi niendelee na safari hii. Niseme tutarajie majibu chanya, nitafikisha na nitaongea naye.
Sisi tunakutegemea wewe sana, tena kwa 99.9%. Ile moja tumwachie mwenyewe NTEMI. Hapo sawa.
Alafu mimi kitu kingine ambacho na imani nacho, nafikiri kipindi kile huyu alikuwa anasumbuliwa na utoto.
Sasa hivi kakuwa
Kwa sasa amekuwa, najua ataenda kule atafanya kile ambacho kinatakiwa.
wewe hapo, ndo maana huwa anakuita mama ushauri katikati yao. Mimi ni waache.
Haya.
Sawa shemeji. Haya jamani, haina shida.
Bora hata nilivyokuona, maana nilikuwa na hamu na wewe. Hey.
Ah, basi ni vizuri umeniona. Unasemaje?
Unavyoongea kama vile mtu kumbe ni marehemu. Hivi wewe, kwa hiyo ulizani labda ukienda kumwambia huyo babu yako ukamlopokea hivyo vitu vya upumbavu vya ujinga, nitaogopa, nitababaika, labda nitakimbia kijiji. Ma ulizani labda nitawaogopa nyie?
Unasikia we binti? Naomba uniambie kitu kilichokufanya unisimamishe hapa.
Nyanjige, hebu kwanza. Maki mimi siwaelewi kati yako wewe na huyu. Huyu anasema hili, wewe unasema hili, sielewi. Hebu kwanza nipe.
Hey, usijali, nitakuelewesha mdogo wangu.
Ndio.
Unamwona huyo?
Yes.
Unakiona hiki kinyesi?
Sana.
Kwa unavyomwangalia kama vile binadamu, kama vile mwanaume, lakini usitishike. Lakini huyu ni shoga.
Allah.
Yes, ni hanisi. Huyu ni mwanamke mwenzetu. Bwana, wakati anaingia kwenye hiki kijiji alikutana na mimi. Umenielewa vizuri? Akajifanya kunijua. Yaani anajifanya yeye ananielewa sana mimi. Ananijua tangu nazaliwa mpaka nilipofikia. Kaniuliza maswali yake ya ajabu nikamjibu. Nikajua yameishia pale. Sasa mbwa huyu, shoga huyu, mwanamke. Hebu naomba kwanza nijue wewe ni mwanamke ni mwanaume?
Wewe binti, wewe. Naomba usinitukane. Na kuomba usinitukane.
Kwa hiyo
tuheshimiane.
Heshima ungeitaka usingelopoka pumbavu longo. Wewe Nini?
Dada, hebu kwanza, hebu kwanza. Hebu.
Unagusa mwili.
Ulitaka niguse mavi labda?
Yaani katika vitu ambavyo ninavyovichukia mimi ni mwanamke kunizoea na kunigusagusa.
Kwani wewe ni mwanaume? Wewe mwenyewe mwanamke mwenzetu, tukuogope nini? Tunakushika hadi sehemu zenyewe zinazotakiwa kushikwa, mimi nashika.
Hebu kwanza. Maki mimi naomba unipe kile kitu kizima chenyewe. Sijakuelewa.
Nakupa shoga yangu.
Ndio.
Ajaje huyo babu yake marehemu mtu kakomande. Kwanza yule babu nahisi ni mchawi wa hiki kijiji. Ndio anayehusika na masuala yote naona kwenye hichi kijiji. Kanisimamia eti kanishikia panga sasa naye. Wewe binti, nikamwambia wewe mzee umeshakufa mimi nitakuzika. Ndio Ndio.
Kakushikia panga wewe. Lengo lake nini?
Eti aniue. Mimi ni wakuuliwa mimi.
Kumbe na boa.
Ehe, kamwambia huyo shoga mwenzako, yani kuanzia wewe, babako, sijui babu yako, wote ni mashoga na ni mahanisi. Mnifuate kama mnaweza. Nakuja na ua wote.
Sasa sikia. Kwanza ninamlaumu sana mjomba ninayemjua mimi, Mzee Simoni, kushika panga na kuacha kulitumia vyema. Ninategemea ningekuta hauna kichwa mbwa wewe.
Wow. Nini? Wewe rudi, rudi. Nini? Sikuogopi.
Sikiliza.
Nimedhamiria.
Mwache. Haya njoo. Niache dakika mbili. Mwache aje. Mwache aje, mwache aje. Ingia, ingia.
Tukubadila. Njoo na ingia. Ingia. Wewe unashika nini? Tuniache nimuonyeshe huyu mbwa.
Saga wewe.
Wewe. Sikiliza kwambia mara kubwa wewe.
Mimi ni mashimba, achana nitakuzibua.
Mwanamke Njoo. Unashika nini? Kaka nenda. Nenda. Mwache.
Yaani wewe, mimi ni moto wa kuotea mbali. Nina uwezo wa kukupiga wewe mpaka ukanja mavi hapa. Na hayo mavi nikayapiga mbwa wewe.
Mimi napiga mpaka Wewe mbwa.
Wewe.
Wewe shoga. Hani si mkubwa hiki kijiji wewe.
Achana na mimi.
Wewe unitishi kwa lolote mwanamke mwenzangu. Ingia dala uvae.
Mimi nina uwezo mkubwa wa Pumbavu mbwa wewe.
Shika mtandio uvae.
Achana na mimi.
Tukatikisa kwenye vijora mbwa wewe. Kahaba mkubwa. Na unamshika. Unamshika nini? Niacheni mfuate mbwa huyu. Nakwambia rudi. Rudi akuonyeshe. Wewe ondoka mara kubwa. Ha! Halo, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi ndio Nyanjige, mtoto wa mama Nyanjige. Ulimwengu umenitua, umenishinda. Ndiye kijiji hiki ndio mniweze mimi. Hayo ni wazi, usinishike. Acha niwaambie kijiji, wataka kunizoea. Wataka kuniona mimi chizi. Nawaambia aje. Awe nani awe nani. Akicheza familia mzee ya mama Nyanjige. Kuanzia Nyanjige mpaka mama Nyanjige nitamuua. Labda sio mimi Nyanjige. Mbwa wewe, mbwa, bala, cheza wewe. Niache, niache, niache.
Dada twende, basi.
Wewe, nataka nionyeshe. Sio wewe muone mamangu alivyokicheza idi yangu mbwa nyinyi.
Shoga zangu, hizo ni habari njema. Sasa hapo naweza furahi, maana Jeremia rafiki yake NTEMI, ujumbe utafika na ushawishi juu.
Na hivyo ninavyomkubali huyo Jeremia. Kipindi kile aliweza kunishawishi mpaka nikamkubali NTEMI.
Wewe.
Leo ashindwi kitu. Unajua Jeremia anaupiga mwingi jamani.
Sana. Alafu inaonekana ushawahi kumchanganya sana Jeremia.
Jamani, mimi nilimpa vyake kipindi kile nimetoka da. Kwa sababu nilikuwa nachukulia yote kawaida kawaida tu.
Kwa hiyo wataka kuniambia mlikuwa mshatibuana au?
Tena inaonekana mama sio kidogo. Alikuwa ameshamtibua sana huyu.
Maana hata tulivyokutana naye hakuwa Jeremia yule tuliyemzoea mwenye masiara.
Jamani.
Mwache aongee, mwache aongee alichonacho.
Mada haikuwa hiyo.
Unamkatisha nini?
Hayo yameshaisha. Tunachotakiwa kufanya hapa ni kupanga kikosi upya, tujue tunamweka kwenye 18 kwa namna gani baba Tedi wangu.
Mbona huyo ni wetu. Japo timu yetu imepelea tu, mtu huyo kijiji kingesimama.
Nani?
Na Tausi.
Wangeisoma namba.
Mbona hata sasa kitasimama? Nakwambia kijiji kitasimama dede. Mpo. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha NTEMI anamuona yule yule kuku wa kienyeji, anamchukulia ni mtu wa kawaida. Mama, mpo.
Hapo kweli umenena. Yaani
Jamani, mnavyonipambania nawaza ni nini nitawapa. Hapa nilipo naamini kabisa kombe liko mikononi mwangu.
Jamani, wewe ni wetu, kwa hivyo usijali. Sasa mama leo Isabela, ingia jikoni katupikie tule tushibe.
Mmeanza.
Yaani wanajuaga tu kuagiza agiza.
Yaani nyie mkifika nyumbani kwetu mnajadili vyakula vyakula vyakula. Sijui kwenu.
Kwa kuwa ameshakuja, mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa. Cha kufanya we mwandae ili jioni twende tukaongee naye.
Kuongea naye wala haina shida Chere. Yeye alikuwa anakungojea wewe tu.
Mimi nimeshakuja, lakini swali langu ni je, uko tayari kuishi naye? Maana ili ujue tabia zake inabidi uishi naye kwanza kabla hata hatujaenda kutoa mahari.
Yeah. Yaani Chere kwa kweli ulibucheru mikorogoto. Kuishi naye wala sio shida. Hata mama namwambia tu hapo nilikuwa nakungoja wewe uje ongee naye.
Basi mimi nadhani hilo limekwisha. Mimi najua kwamba mimi nawe hatujawahi kufeli hata siku moja, lakini unajua kuna msala mwingine. Je, upo tayari kuishi na wanawake wawili?
Chere bwana. Wanawake wawili wa wapi sasa? Mimi siko kutwana ntosha.
Kifupi ni kwamba Veronica anataka kurudi kwako ili mlee mtoto pamoja.
Kashinango Chere wandia huyo mpango. Yaani Veronica wa nini sasa? Nalishimba yali anungu. Natashokera kama luki siwezi kumuoa tena Vero mimi.
Sawa, najua una misimamo, lakini tambua hili swala la Veronica pia tunatakiwa tuliangalie. Tambua kwamba Veronica ni mama wa mtoto wako, japo alikukosea, lakini inabidi tukae chini tuliangalie, pengine anahitaji msamaha.
Kavero kalisha kuwa kauya. Siwezi nakwambia natutula.
Ntemi, unajua bado kuku hatuwezi kumfanya kuwa bora kuliko Vero, maana Vero unamjua nje ndani. Sina maana kwamba Koku sio bora, hapana, lakini Veronica ni sawa na kitabu ambacho jarada lake unalifahamu, lakini pia maudhui yake unayafahamu. Lakini Koku ni sawa na kitabu ambacho unafahamu jarada tu, lakini kilichoandikwa ndani hukifahamu.
Hivi howe wekete chera unakotebirangu. Ndio wewe eti. Sasa ngoja nikwambie. Na mimi hayo yako ndaenda kuyachulia huko huko. Kwani upelo naye nantebira hona tena ikasha nangwe. Nakuja na hakatebere kwenu huko.
Haina shida ndugu yangu. Basi hebu tufanye jioni twende tukaonane na Koku ili twende tukaongee naye, lakini usisahau kumwambia mama kuhusiana na ugeni utakaokuwepo leo, maana utakuwa ni mgeni mkubwa sana.
Sawa sasa Chere, yani mimi nakukubali mno. Yani kiwaga na wewe sijawahi kufeli jambo. Akayo. Yani hiyo ndio nani sasa, si ndio yani Kavero. Tuhu.
Mzee wangu, kiumri unanizidi na pengine unaweza kuwa mzazi wangu. Inafika hatua napata aibu kukuita mara kwa mara ofisini, japo kuwa sheria inaniruhusu kufanya hivyo.
Sawa, najua sheria inakuruhusu Na ndio maana nilipofika nyumbani nikakutana na ujumbe wako. Akasema mwenyekiti alikuwepo hapa. Nikasema mwenyekiti alikuwepo. Nikasema sasa ngoja sasa nikamtafute nimuone, nisikie anasema nini. Ndio maana unaona nimeitika wito wako hapa.
Nashukuru kwa kukubali wito, lakini matamanio yangu nilitamani niwe na kuita tunajadili kuhusu maendeleo ya kijiji chetu. Sijui unanipata? Sio kukuita kwa ajili ya malalamiko.
Mwenyekiti, malalamiko gani tena?
Umeona? Mama Nyanjige ametoka. Amekuja kulalamika wewe umeenda kuwatishia yeye na mwanae. Hili liko sawa kweli?
Lakini sasa mwenyekiti, hawa watu hawa kila wanakokwenda, kila nyumba wanaoingia, kila wanapokanyaga, wanaenda wananiongelea mimi. Eti mimi mzee Simoni ndio nimekuwa sababu na chanzo cha kifo cha mzee Malando. Sasa nilipolisikia tu moyo wangu uliniuma sana. Na ndio nikaona kwamba ni afadhali niende nikawaonye, yawezekana wakaacha.
Mzee Simoni, unajua kuna jambo kubwa bado linazunguka linakufuatilia na pengine lingekupeleka pabaya. Bado unaweza kuamka hapa kwenda kuwatishia watu.
Lakini mwenyekiti, kale kabinti kake kadogo ka hivi nikakwenda kananitangaza popote pale. Mimi kweli?
Mzee Simoni, mambo mengine ya kitoto sio ya wewe kufuatilia. Hayo mambo ungeacha na maisha yakaendelea. Mimi ninachokushauri na kuomba ubadilike.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Isipokuwa tu ni mahasira hasira tu ndio yaliyosababisha nikaenda kufanya hayo mambo yote.
Hey. Na hasira zako ndio zimesababisha kila mmoja hapa kijijini anakuongea vibaya. Acha ukatili.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Naomba unisamehe, sitarudia. Japokuwa mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu mchungu, ila basi tu.
Sawa. Mimi nazitegemea busara zako sana. Tunapokaa tunajadili mambo ya maendeleo ya kijiji chetu, nafurahia sana busara zako. Nachokuomba sasa, jisafishe tupige kazi.
Sawa, haina shida, mimi nimeshakuelewa. Sasa nikuombe tu, kama mazungumzo yatakuwa yameisha, niweze kurudi.
Sasa basi haina shida, na mimi na tunaweza kuongozana. Nitaka nikimbie huko mara moja, kuna shida kidogo hivi kametokea. Haina shida.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haya haya. Haya, haina shida. Sio mbaya.
Oh, Mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.
Itu lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, Poteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba. Napoteza mwana kisa mifugo, ai amtemi. Napoteza mwana kisa mifugo, elimu bule. Napoteza mwana kisa mifugo, watoto waende shule. Napoteza